Seneta wa kaunti ya Trans Nzoia Allan Kiprotich Chesang amepata pigo zaidi. Hii ni baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kusema kuwa kesi ya tenda gushi ya shilingi milioni 180 dhidi ya seneta Chesang itaendelea. Kulingana na taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Wendy Kimani atatoa maelekezo zaidi kuhusu kesi hiyo, ambapo upande wa mashtaka tayari una mashahidi wawili ambao watatoa ushahidi dhidi ya seneta Chesang na wenzake. Kesi hii iliahirishwa mwaka 2021 baada ya hakimu mkuu Martha Mutuku kuhamishwa hadi kaunti ya Mombasa. Chesang ameshtakiwa pamoja na Teddy Awiti, Kevin Mutundura, Augustine Wambua Matata, Joy Wangari Kamau, James William Makoha almaarufu kama Wanyonyi na Johan Ocheng Osore. Chesang na watuhumiwa wenzake wanadaiwa kuwalaghai Makindu Motors vipakatalishi 2800 vyenye thamani ya shilingi milioni 180 katika tenda gushi ambayo inadaiwa kutiwa wino katika afisi ya naibu wa rais wakati huo akiwa William Ruto Agosti 12 mwaka 2018.